Kwa mara ya kwanza tumefanikiwa kufanya maadhimisho yetu ya siku ya vijana duniani kwenye vituo vya polisi. Haijawahi kutokea. Hakuna maadhimisho yoyote ambayo yamefanyika kwenye vituo vya polisi, lakini jana tumekusanywa vijana zaidi ya 500 kwenye vituo vya polisi na tumeazimisha maadhimisho ndani ya vituo vya polisi.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Ikumbukwe kwamba Baraza la Vijana wa Chadema Taifa tulitangaza siku ya kuadhimisha maadhimisho ya siku ya vijana duniani ambayo nimesema huko mwanzo kwamba tuliasisi sisi wenyewe BAVICHA, na maadhimisho ya kwanza tuliyafanyia Shinyanga mwaka 2022, maadhimisho ya pili tukayafanyia Mwanza mwaka jana mwaka 2023, na mwaka huu mwaka 2024 yalikuwa ni maadhimisho yetu ya tatu ambayo ilipaswa tuyafanyie hapa mkoani Mbeya katika viwanja vya Ruanda Nzovwe siku ya jana ya tarehe 12 ambapo jeshi la polisi lilizuia. Sisi BAVICHA tulitangaza maadhimisho haya tukawakaribisha vijana wote nchi nzima kutoka mikoa mbalimbali, na kama ambavyo uliona vijana walikuwa wanatoka Zanzibar, walikuwa wanatoka Mwanza, walikuwa wanatoka Geita, walikuwa wanatoka Dar es Salaam, walikuwa wanatoka Katavi, walikuwa wanatoka Rukwa, maeneo mengi nchi nzima vijana walikuwa wanakuja Mwanza kwa ajili ya kuadhimisha maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Lakini kitu cha kusikitisha, jeshi la polisi limetumia silaha za moto kuwadhibiti vijana wetu wakiwa wako barabarani. Wengine wamekamatwa wakiwa wakianza safari Dar es Salaam, wengine wamekamatwa Morogoro, wengine walikamatwa Iringa, wengine walikamatwa Makambako, wengine walikamatwa Tunduma, Rukwa, kila kona ya nchi hii vijana zaidi ya 500 walikamatwa. Na jeshi la polisi lenyewe limekiri. Unawezaje kukamata vijana wanaokuja Mbeya kuadhimisha siku ya vijana duniani wakiwa hawana silaha yoyote? Vijana walikuwa wanakuja Mbeya kwa ajili ya siku yao ya kimataifa, siku ya vijana duniani, lakini wamekamatwa na kutiwa kizuizini. Mimi mwenyewe kama mwandalizi mkuu nilikuwa nimekuja hapa mkoa wa Mbeya tangu tarehe 6, nilikuwa nipo kanda ya Nyasa. Siku ya tarehe 11 usiku alikuja RPC kwenye ofisi hii akinitaka mimi na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Moza akinihitaji kwa ajili ya mahojiano. Lakini baadaye aliwakamata viongozi wote waliokuwa hapo ndani ya ofisi hii. Baada ya kutukamata walituweka kizuizini, wakatupeleka mpaka Mbalizi, Utengule Songwe, katika kituo cha polisi, wakawashusha wengine, mimi wakaendelea kunishikilia na wenzangu wengine wote ambao tulikuwa tumekamatwa. Kitu cha kushangaza na kusikitisha, ofisi hii ililindwa kwa bunduki tangu saa 11 jioni mpaka leo tunazungumza hapa asubuhi kulikuwa kuna polisi siku tatu. Jeshi la polisi linalinda ofisi ya Chadema watu wasiingie katika ofisi yao. Huku ni kupungukiwa maarifa. Kama unaweza ukadili na vijana wa Chadema peke yake kwa namna hii, siku vijana wa nchi hii wakiungana wote hawana polisi wa kuwazuia. Sisi tulikuja Mbeya kwa ajili ya kufanya siku yetu ya vijana. Wamekamata viongozi wetu wote wa kitaifa, waandishi wa habari wote wanajua. Wamemkamata mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, wamemtoa hapa, wamemsafirisha mpaka Dar es Salaam. Wamemkamata Mheshimiwa Tundu Lissu kutoka Mbeya, wamemsafirisha mpaka Dar es Salaam. Wamemkamata Mheshimiwa John Pambalu, mwenyekiti wetu wa vijana Mbeya, wamemsafirisha mpaka Dar es Salaam. Mpaka sasa nazungumza, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi hajulikani wamempeleka wapi. Mpaka sasa nazungumza. Hawa wote walikuwa wanakuja kwenye maadhimisho ya siku ya vijana wa Chadema. Sisi tumeazimisha. CCM walikuwa wako uwanja wa Amani kule Zanzibar. Tarehe 10 walikuwa wako Zanzibar, vijana wa UVCCM katika uwanja wa Amani. Wamefanyia shughuli yao kwa amani, vijana wamejaza uwanja wa Amani. Siku ya tarehe 11 vijana wa ACT Wazalendo walifanyia maadhimisho yao Zanzibar na wakaandamana barabarani kuelekea kwenye eneo la tukio. Lakini vijana wa BAVICHA hawajatakiwa hata kukusanyika kuanza shughuli yao. Jeshi la polisi limekataza. Sasa licha ya mambo yote ambayo yametokea, wangekuwa na busara, tukio hili lingefanyika uwanjani peke yake, kusingekuwa na tension kubwa ya nchi kama ambavyo imetokea. Tumepata bahati kubwa dunia, Tanzania, Afrika Mashariki yote, dunia nzima, Al Jazeera na vyombo vyote, BBC, vyombo vyote vikubwa duniani vimeripoti kile ambacho jeshi la polisi limefanya. Na jambo ambalo niwapongeze sana vijana wangu wa BAVICHA na vijana wetu wengine wote wasiokuwa na vyama vya siasa ambao kuja kuungana na sisi. Kwa mara ya kwanza tumefanikiwa kufanya maadhimisho yetu ya siku ya vijana duniani kwenye vituo vya polisi. Haijawahi kutokea.
Hakuna maadhimisho yoyote ambayo yamefanyika kwenye vituo vya polisi, lakini jana tumekusanywa vijana zaidi ya 500 kwenye vituo vya polisi na tumeazimisha maadhimisho ndani ya vituo vya polisi. Tumeazimisha kujua changamoto nyingi. Mimi nilikuwa niko katika kituo cha Central pale. Pale kituo cha Central sheria inasema mtu akae kituoni ndani ya masaa 24. Kuna vijana wako pale wana mwezi mmoja wako ndani ya vituo. Huu ujinga tumeenda ndani ya vituo, tumeenda kujua, wasingefanya hivyo polisi tusingejua. Kwa hiyo hii imetusaidia kwamba kuona bado kwenye vituo vya polisi pale kuna kijana anaitwa Simoni kwenye kituo Central Police. Simoni amekaa pale mwezi mmoja, ana kesi, ana akili timamu. Polisi hawana hiyo mamlaka ya kumshikilia mtu huyu, anatakiwa mpeleke mahakamani, mahakama iseme anatakiwa apelekwe Mirembe kwenye uchunguzi, baadaye kesi yake iendelee. Polisi wamemshikilia mwezi mmoja, yuko pale. Tumeazimisha kwa kujua matatizo ya vijana wenzetu wanaopitia kwenye vituo vya polisi. Tungekaa pale uwanjani tusingejua. Tutatoa takwimu rasmi ambayo tumekutana nayo kwenye vituo vya polisi kwenye maadhimisho yetu. Hatukuahirisha siku yetu. Mwandishi wa habari, walijaza polisi na mabunduki pale viwanja vya Rondazovwe. Sisi maadhimisho yetu tumeyafanya kwenye vituo vya jeshi la polisi, wala hatujaogopa. Wametuongezea ujasiri wa vijana wetu. Vijana wengi walikuwa hawajawahi kukamata, kwani wanasema kadri ambavyo mateso yanavyozidi kuwa magumu zaidi ndivyo ujasiri kwa vijana wetu unazidi kuongezeka. Kwa hiyo wakizani wanatuogopesha, hawatuogopeshi, wamezidi kutuimarisha. Kwa hiyo tuwapongeze jeshi la polisi kwa kutufanya kutuazima maeneo yao. Wametunyima uwanja, wametuazima maeneo yao ya vituo vya polisi tufanye maadhimisho yetu. Na imekuwa vijana wa kwanza kufanya maadhimisho kwenye vituo vya jeshi la polisi. Na sio Mbeya peke yake, Makambako, Iringa, Morogoro, Oysterbay, Dar es Salaam. Tumefanya maadhimisho kwenye vituo vya polisi nchi nzima. Tunajisikia faraja sana. Na tumekuwa vijana wa kwanza duniani kufanya maadhimisho ya siku ya vijana duniani kwenye vituo vya jeshi la polisi. Kuanzia sasa nimesema hayo, chama chetu kuanzia sasa jukumu hili limetoka kwenye mikono ya BAVICHA limeelekea kwenye chama chetu. Chama, viongozi wote wakuu walikamatwa, watatoka sasa, watatupatia mwelekeo ambao mimi sitausema hapa. Chama kitatupatia mwelekeo sasa tunaelekea njia gani, na sisi kama BAVICHA tu mwelekeo wowote ambao tutapewa na chama tutautekeleza kwa 100%. Hatuogopi chochote, hatuogopi mabomu yao ya machozi, hatuogopi magari yao. Wamekamata vijana wetu, wamewafanyia mambo makubwa, ila kwa taarifa ya sasa itoshe kusema tuko huru.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.